بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu zangu katika iman, kama tulivyoambia kwamba yoyote yule ambaye atakayeamua kuchomoza pembe yake, sisi tutasimama naye mpaka dakika ya mwisho. Yeyote yule, liwe yai, kiwe kifaranga, kiwe kuku mwenyewe, yoyote yule. Na kuna kifaranga ambacho tulikizungumza, Bwana Abdul Karim Urassa, baada ya kuijibu bayani yake na kuzisikia rududi zetu, hakuwa na cha kujibu chochote bila shaka. Akaanza kubweka sana, anabweka kweli kweli. Lakini Waarabu wanasema la yadhuru sahab nabahu alkilab, mbwa hata wabweke vipi hawezi kudhuru mawingu. Sasa huyu bwana amerudi na madai mengine. Sasa anataka kuthibitisha eti kwamba Abu Muawiya hakuwa salafi na alikuwa ni ikhwani. Akasema dawa aliyokuwa akilingania Abu Muawiya sio dawa salafia. Allahu musta'an, Allahu musta'an, nas'alu Allah as-salamata wal afia. Anasema dawa yake ni dawa ya kiikhwan, dawa ya Muhammad al-Imam. Kisha hapa akataka kufanya kile kitu Waarabu wanaita taghyiru al-haqa'iq. Anasema unajua huyu Muhammad al-Imam ndo wale ashabu al-wathiqa, ule mkataba wake na Mashia Rafidha. Wewe wathiqa waujua? Umewahi kusoma hata wathiqa? Akisha akasema na ahli ilmi wamezungumza kuhusu Muhammad al-Imam, mambo yako wazi, watu wafuatilie. Wewe umefuatilia? Bila shaka hajafuatilia maneno ya ahli ilm. Maneno ya ahli ilm walizungumza kuhusu Muhammad al-Imam hajafuatilia, na lau kama angelikuwa ameyafuatilia basi asingesema maneno haya ambayo amesema. Sasa tunataka sisi atuthibitishie Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hafidhahu Allah ta'ala ni katika Ikhwan Muslimin, kwa sababu huyu bwana analazimisha hilo ili apate kusema kwamba na Abu Muawiya alikuwa akimtetea Muhammad al-Imam, naye ni Ikhwan Muslimin, naye atakuwa ni Ikhwan Muslimin. Ma hakadha ya Sa'd turad al-ibl. Ahlul ilmi wanasema kwamba ili mtu azingatiwe kwanza kuwa ni mtu wa bid'a, ni lazima awe amekhalif msingi wa Ahlus Sunna Ambao Ahlus Sunna wote wamekubaliana kwamba atakayekhalifu hili basi amekhalifu kitabu cha Allah na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, huyo ndo anakuwa mubtadi'a. Na maneno haya ameyazungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi fi al-Fatawa al-Kubra iliyotolewa na Darul Kutub al-Ilmiyya juzuu ya 4 ukurasa 194. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani thumma Dimashqa rahmatullahi ta'ala alayhi: wal bid'atu allati yu'addu biha ar-rajulu min ahli al-ahwa ma ishtahara 'inda ahli al-ilm bis-sunnah mukhalafatuha lilkitabi was-sunnah kabid'ati al-khawarij wal-rawafid wal-qadariyah wal-murji'ah. Sheikh al-Islam anasema na bid'a ambayo huzingatiwa kwa kupitia bid'a hiyo au huzingatiwa kwa bid'a hiyo mtu kuwa ni katika watu wa bid'a, ni katika ahlul ahwa, mashtahara inda ahli alilmi bisunnah, ni lile jambo ambalo limetangaa mbele ya wanawazuoni walioshikamana na sunna, mukhalafatuha, kulikhalifu jambo hilo, lilkitabi wa sunna, kwamba mukhalafatuha lilkitabi wa sunna, kwamba jambo hilo kulikhalif ni kukhalif kitabu na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kabid'ati alkhawarij, kama vile bid'a za makhawarij. Kwa maana mtu akifanya bid'a za makhawarij anakuwa ni katika ahlul ahwa, au rawafid au mashia, warawafid walqadariyya, na bid'a za nufatul qadar wakiwemo alqadariyya walmurji'a wanaingia alqadariyya walmurji'a. Sasa tunamtaka Bwana Urassa ataje huo mukhalafa unaofanya Sheikh Muhammad al-Imam awe ni katika Ikhwani al-Muslimin, kwa sababu mimi nafikiri huyu bwana hamjui Sheikh Muhammad al-Imam ni nani na mawqif yake dhidi ya Ikhwan al-Muslimina ni ipi, pia hajui. Wallahi hili nina uhakika nalo, hajui kabisa, na ndio maana amefikia kusema hayo aliyosema. Lakini kwa kuwa hajui, sisi tutamfunza. Sheikh Muhammad al-Imam msimamo wake dhidi ya Ikhwan al-Muslimin ni jambo maarufu mbele ya kila mtu ambaye mwenye insafu, mwenye kufahamu hakika wa mambo na mwenye kufahamu kumfahamu Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Hata maikhwan muslimina wenyewe wao wanajua kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kuwa ni adui yao. Bal Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam min akthar ulama as-sunna fi hadha al-asr raddan ala al-ikhwan al-muslimin wa fadhan limanhajihim al-munharif. Sheikh Muhammad al-Imam ni miongoni mwa wale maulama wa sunna katika zama hizi waliowaradi kwa wingi sana Ikhwan Muslimin na kuweka wazi manhaji zao zilizopinda. Sasa Bwana Urassa amepata maneno kutoka kwa mashekhe zao wanaitwa mashaikh Adan, kina Ali al-Hudhaifi, kina Muniru Saadi, wanajiita mashaikh Adan.
Sasa wao ndio kila siku wamtuhumu Sheikh Muhammad al-Imam kwa ni ikhwani, ni ikhwani, ni ikhwani. Sasa tunataka kuthibitisha kwamba je, kweli Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni ikhwani au sio ikhwani? Na ukitaka kujua mtu angalia katika maneno yake, katika vitabu vyake, katika mihadharati yake, katika khutabu zake, ndio utafahamu katika yale anayosema manhaji yake ni manhaji gani. Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ana rududi nyingi sana kwa Ikhwan Muslimin. Faqad alafa kitabahu al-Mubarak, ameandika kitabu chake al-Mubarak kinachoitwa Tanwiru Dhulumat bikashfi mafasidi wa shubuhati al-intikhabat. Ni kitabu ambacho amewazungumza maikhwani na kubainisha manhaji yao iliyokuwa ni munharif, hatta qala shaykh mashaikhina al-Imam Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, mpaka kwa kitabu hichi al-Imam Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i akasema, law istata'a al-ikhwan an yadfa'u al-malayin hatta la yutba lafa'alu, lau wangeliweza maikhwan kutoa mamilioni ya mapesa ili kitabu hichi kisiweze kuchapishwa, basi wangelifanya. Sasa mtu kama huyu anakuwaje kuwa ni Ikhwan Muslimin? Sasa huoni kwamba haya maneno yao ni maneno ya uongo wa wazi kabisa? Bal alafa fi radd alayhim aidan, bali ametunga kitabu katika kuwaradi maikhwan Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, akakiita Albayan liidahi ma alayhi Jami'atul Iman, ubainifu kwa ajili ya kuweka wazi yale ambayo wako nayo chuo cha Iman. Yani chuo cha Iman ni chuo cha maikhwan cha Abdul Majid Az-Zindani. Jami'atul Iman iko Sanaa. Kwa ameandika kitabu katika kubainisha yale ambayo wako nayo Jami'atul Iman ambayo ni Ikhwan Muslimin. Sasa mfano wa mtu kama huyu vipi anaitwa kuwa ni katika Ikhwan Muslimin? Sasa hapa ndio utagundua uongo wa kina Abdul Karim Urasa na kundi lao. Waalafa risalatan qayyima, na pia vile vile akatunga risala nzuri Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam bi'unwan Tabsir al-Hayara bimawaqif al-Qaradawi min al-Yahudi wan-Nasara. Katika kitabu hicho amemradi sana Yusuf al-Qaradawi, na Yusuf al-Qaradawi ni katika zuama Ikhwan al-Muslimin, ni katika viongozi wa Ikhwan al-Muslimin. Sasa mtu kama huyu vipi anakuwa ni katika Ikhwan al-Muslimin? Kwa hiyo hawa watu ni waongo, hawa watu ni waongo. Abdul Karim Urasa na kundi lake ni waongo, na haya wanayoyafanya ni dhulma ya kumdhulumu Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, kadhalika na kumdhulumu ndugu yetu Sheikh Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi.
Wallahi inna adh-dhulma lawm wama zala al-musii'u huwa adh-dhalum. Na wasidhanie kwamba dhulma hizi zitaishia hapa hapa duniani, la, zitakwenda mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila Allahi tajtami'u al-khusuma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wa'anat al-wujuhu lilhayy al-qayyum wa qad khaba man hamala dhulma, na nyuso zitadhalilika. Wa'anat al-wujuhu, na nyuso zitadhalilika, lilhayy al-qayyum, mbele ya aliye hai, uhai wa milele, msimamizi wa mambo yote ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nyuso zitakwenda kudhalilika mbele yake. Waqad khaba man hamala dhulma, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na kwa hakika amekula hasara kubwa yule ambaye amebeba dhulma ndani ya nafsi yake, dhulma ya kuwadhulumu ndugu zake. Ikiwa hivyo havitoshi tulivyovitaja, bal alafa risalatan ukhra qayyima bi'unwan i'anatu al-amajid bibayani hali Amri Khalid. Al-Sheikh Muhammad al-Imam ametunga risala nyingine qayyima yenye unwan inayosema i'anatu al-amajid bibayani hali Amri Khalid. Amri Khalid anafahamika ni katika Ikhwan al-Muslimin, na amemradi rudud qayyima ndani ya au rudud qayyim katika risala yake hiyo. Bal lam yaktafi al-Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam حفظه الله في بيان مفاسد منهج الإخوان بهذه المؤلفات التي أفردها فيه. Bali hakutosheka Sheikh Muhammad al-Imam katika kubainisha mafasid ya manhaji za Ikhwan al-Muslimin kwa hizi muallafati ambazo ameziandika mahsusi katika kuwaradi Ikhwan al-Muslimin, bal takallama alayhi wa bayyana fasada manhajihim fi mawadhi' ukhra, bali amewazungumza na kubainisha uharibifu wa manhaji zao fi mawadhi' ukhra min kutubihi, katika sehemu nyingine katika vitabu vyake, idha raa almunasabata lidhalik, pale akiona kwamba pana munasaba wa kufanya hivyo alikuwa akiwaradi. Fakad aqada fi kitabih naqd an-nadhariyat al-kawniyya, ameweka mlango katika kitabu chake kinachoitwa Naqdu an-Nadhariyat al-Kawniyya kuanzia safha ya 464 mpaka 467, alladhi naqada bihi kathiran min khaza'balatihim المعروفة عندهم بالإعجاز العلمي. الشيخ محمد الإمام katika kitabu chake hicho Naqdu an-Nadhariyat al-Kawniyya amezitengua hoja zao nyingi ambazo zinafahamika kuwa ni katika al-a'jaz al-ilmi. Akaika fasl, aqada faslan tahta unwan naqdu kitabi bayinatu ar-rasul wa mu'jizatuhu limuallifihi Abdul Majid Az-Zindani. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na Abdul Majid Az-Zindani. Al-Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam akatengua zile hoja zao ambazo Zinajulikana au zinafahamika kwa bil a'jaz al-ilmi. وعقد في كتابه أيضا الوثائق التآمرية على الدول العربية والإسلامية. Ukisoma katika kitabu hicho Alwathaiq at-Taamuriya kuanzia ukurasa safha ya 81 mpaka 89, aqada faslan qayyiman tahta unwan Hizb al-Ikhwan, ameweka faslu ambayo ni qayima inayosema kwa Hizb al-Ikhwan al-Muslimin yatawalla tanfidha muamarati isqat ad-duwal al-arabiyya, kwamba kundi la Ikhwan al-Muslimin ndio kundi ambalo linasimamia zile harakati za kuangusha dola za nchi za Kiarabu. Sasa vipi mtu kama huyu wanamtuhumu kuwa ni Ikhwan Muslimin? Waqada fi kitabe Al-Kashf Al-Mubin an asnafi al-mubaddilin, pia akaweka mlango katika, akaweka faslu katika kitabu chake Al-Kashf Al-Mubin an asnaf al-mubaddilin kuanzia ukurasa wa 76 mpaka 74. Aqada faslan tahta unwan at-tabdil alladhi waqa'a fihi hizb al-ikhwan al-muslimin, wa faslan akhar, na akaweka faslu nyingine katika safha ya 81 tahta unwan at-tabdil alladhi tad'u ilayhi as-sururiyya, kwa maana mabadiliko ambayo wanayalingania as-sururiyya. Akaweka katika kitabu hicho na amewazungumza Ikhwan Muslimina kwa upana wake katika faslu hiyo. Waaqada fi kitabe, bali pia akaweka faslu nyingine katika kitabu chake As-Sayfu al-Yamani ala man abaha al-aghani, kuanzia safha ya 83 mpaka 118. Aqada faslan mati'an tahta unwan al-aghani inda as-sufiyya wa hizb al-ikhwan, akazungumzia kuhusiana na nyimbo mbele ya masufi na mbele ya maikhwani. Wa hadha yu'addu min aqwa buhuth al-ilmiyya al-mu'asira hawla ma yusamma bil anashid al-islamiyya. Na kitabu chake hichi Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni katika vitabu aqwa buhuth al-ilmiyya, min aqwa buhuthi al-ilmiyya, ni katika tafiti za kielimu kubwa katika zama hizi, katika yale ambayo ni kuitwa kuwa ni al-anashid al-islamiyya. Wa aqada fi kitabe, pia akaweka faslu katika kitabu chake kinachoitwa Bidayatul Inhiraf wa Nihayatuh, katika ukurasa wa 324 hadi ukurasa wa 345 ameweka aqada faslan tahta unwan min alqawaid alhizbiyya almuasira, katika miongoni mwa qawaid za kihizbi almuasira, qawaid mpya za kihizbi. Naqada fihi 12 qaida lilikhwan wasururiyya, katika kitabu hicho amezikosoa qaida 12 ambazo wanazitumia Ikhwanul Muslimin kadhalika na As-Sururiyya. Sasa mtu kama huyu vipi anakuwa ni katika Ikhwanul Muslimin? Bali ikiwa haitoshi, Hilo. Waaqada fi kitabe Tamamul Minna fi fiqhi qitali alfitna, katika safha ya 128 aqada faslan tahta unwan, ameweka faslu chini ya unwani inayosema Hizbul Ikhwan almuslimin wama tafarra anhu min ahzab takfiriyya thawriyya. Katika kitabu hicho ameweka faslu katika Tamamul Minna fi fiqhi qitali alfitna, akaweka faslu inayosema kwamba Hizbul Ikhwan almuslimin, kundi la Ikhwan almuslimin, wama tafarra anhu, na makundi ambayo yamechipuka kutoka kwenye kundi la Ikhwan almuslimin, min ahzabi takfiriya thawriya, katika makundi ya kitakfiri ya kimapinduzi. Huyo ndiyo Muhammad al-Imam, ambacho kinatoka kitoto huko ndio kwanza kinajifundisha kuruka, hata mbawa hajaota, anasema kuwa ni Ikhwan muslimin. Allahu almusta'an. Bali katika kitabu hicho hicho aqada faslan akhar, akaika faslu nyingine katika safha ya 134, akaika faslu nyingine tahta unwan Hizbul Ikhwan almuslimin wama tawallada anhu yatabadaluna aladwar fi at-takfir wat-tadmir. Kundi la Ikhwan almuslimin na makundi ambayo yamezalika kutoka kwa kundi la Ikhwan almuslimin wanabadilishana nafasi katika jambo la takfir na katika kufanya uharibifu. Katika kitabu hicho Tamamul Minna fi fiqh qital alfitna, kitabu hicho Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam بين فيه بالحجج والبراهين أن فرقة الإخوان المسلمين هي أم الفرق التكفيرية في هذا العصر. Amebainisha wazi kwa hoja na barahini kwamba kundi la Ikhwan Muslimin ndiyo kundi mama ambalo katika makundi ya takfiri katika zama hizi. Bal wa'aqada fi kitabihi al-ikhtilat aslu ash-sharri fi dimar al-umam wal-usar faslan لذكر الفرق والأحزاب التي وقعت في الاختلاط باسم الدين. Akaika faslu nyingine katika safha ya 66 ya kitabu al-Ikhtilat aslu ash-sharr fi dimar al-umam wal-usar, ameweka faslu inayosema dhikru al-firaq wal-ahzab, kutaja makundi allati waqa'at fi al-ikhtilat bismi ad-din, makundi ambayo yametumbukia katika mchanganyiko wanawake na wanaume kwa jina la dini. Takallama fihi an al-ikhwan al-muslimin wa hizb at-tahrir, amewazungumza ndani yake ikhwan al-muslimin, kadhalika akawazungumza na hizb at-tahrir. Wa aqada fi kitabihi, na pia akataja katika kitabu chake Al-Adlu fil Amwal Qawwamul Alamin, kitabu chake hicho safha ya 459 mpaka 476. Aqada iddata fusul qayyima libayani tala'ub al-ikhwan bi amwal al-muslimin, ameweka fusuli nyingi sana ambazo nzuri kabisa kubainisha tala'ub al-ikhwan bi amwal al-muslimin, namna Ikhwan al-Muslimin wanavyozichezea mali za Waislamu. Wahakadha dawalik, na mifano kama hiyo mingi sana katika vitabu vyake katika sehemu mbalimbali zenye kujirejea rejea. Wa hadhihi alkutub minha alqadim wa minha alhadith, na vitabu hivi viko vingine vya zamani, mkasema kwamba huo ni msimamo wake wa zamani, lakini vingine ni hivi vya karibuni, alladhi tubi'a muakhiran, ambavyo vimechapishwa mwishoni mwishoni. Wala tazalu bifadli llah tasulu wa tajulu fi almujtama huna wa hunak, na vitabu hivi ni vyenye kuzunguka katika mujtama huku na kule. Sasa Bwana Urassa alikuwa asome kwanza vitabu vya Sheikh Muhammad al-Imam, kisha angefahamu kwamba je, ni ikhwani au ni madai ya uongo wanayomtuhumu nayo. Kwa ni vitabu ambavyo au Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ameandika vitabu katika kuwaradi maikhwan al-muslimin na kuweka wazi aibu ya da'wa zao, yani ikhwan al-muslimin na makundi ambayo yalikuwa mfano hayo kina Hizbu Tahrir na wengineo. Wa hadha shay'un min juhudi الشيخ محمد بن عبد الله الإمام في رد على إخوان المسلمين عن طريق التأليف. Na hii ni sehemu tu katika juhudi za Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam katika kuwaradi maikhwan katika njia ya kuandika. Amma juhuduhu an tariq ad-durus wal-khutab wal-muhadarat fahuwa akthar min dhalik, hadith wala haraj. Ama juhudi zake katika njia ya kusomesha na hutuba za Ijumaa na mihadhara ambayo anaifanya ni zaidi ya hayo ambayo tumeyataja. Wallahi ni zaidi ya hayo. Mara ngapi ngapi Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ametahadharisha bi'ala sautihi, kwa sauti yake kali kabisa, min al-intikhabati at-taghutiyya fi al-muhafadha au fi al-muhafadhat huna wa hunak, وكم دعا إلى التوحيد الخالص هنا وهناك، وكم حث على التمسك بالسنة هنا وهناك، وكم حذر من الحزبية المقيتة هنا وهناك، وكم حذر من الديمقراطية هنا وهناك، ما لا يحصى. Mara nyingi sana amehadharisha uhizbia, amehadharisha demokratia, amehadharisha intikhabat, analingania katika tauhid, katika kushikamana na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Vipi mtu kama huyo anakuwa ni ikhwan? Sasa haya ni maneno ya urongo ambayo ameleta Bwana Urassa, na hizi ni tuhma ambazo hazina mashiko yoyote. Kwa hiyo tunamtaka bado aendelee kuthibitisha huo uikhwani wa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni upi. Hivi kweli mtu anaweza kuwa ikhwan muslimin ikisha akawa na waradi ikhwan muslimin? Yani mtu ambaye anawaradi ikhwan muslimin kisha ukasema huyu ni ikhwan muslimin, wewe utakuwa ni kichaa. Nasal Allah as-salamata wal afiya. Tuna mengi ya kumjibu, lakini nafikiri biqadri kifaya, kwa kiasi hichi kitakuwa kimetosheleza. Kitakuwa leo tutazungumzia hili jambo moja, na insha Allah kila tukipata fursa nyingine tutazidi kuyazungumza mengi zaidi. Wafaqa Allah aljami' lima yuhibbu wa yarda.
Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.